Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, maswali na majibu ya watu. Mgogoro mkubwa kwenye dabi ya Kariakoo ni kuhusiana na tukio la penalty ambalo Simba Sports walipata, lakini kuna tukio pia la Young Africans ambalo Prince Mpumelelo Dube alikwenda kuipokea pasi kutoka miguuni mwa Bakari Nondo Mwamnyeto, wrong ball ambayo ilivuka au ilivunja ukuta wa mabeki kwa kuvuka juu na Prince Dube alienda kama ambavyo unashuhudia sasa. Nasreddine Mohamed Nabi anazungumza na kutoa ya moyoni. Of course huyu ni kocha, lakini pia ni mtaalamu wa boli, anajua kuchambua na anajua kile ambacho anakifanya. Hapa anaeleza kiuhalisia kuhusiana na matukio hayo. Kumbuka kwamba mechi ya jana kiuwazi kwamba Young Africans alikuwa bora zaidi kwenye kuzuia, kwa sababu Yanga hakuwa na mchezo mzuri wa kusema ana uwezo wa kupishana na Simba. Kwa hiyo alichokiamua ni kuamua kuzuia tu. Sasa kitu ambacho Young Africans anasifiwa ni kwamba Young Africans akiwa bora kwenye kushambulia hawezi akakukosa. Yaani ndo faida ambayo Young Africans yupo nayo kwamba Young Africans akiwa bora kwenye kushambulia hawezi akakukosa, yaani lazima tu atakufunga, kitu ambacho kinatofautisha wao na Simba Sports Club. Ujue Simba jana wametengeneza clear chances nyingi sana ambazo licha hata ya kumlaumu refali kwenye goli la Selemani Mwalimu, walipaswa kutumia nafasi ambazo walizitumia. Young Africans nafasi kama zile akizipata hakuachi zote, kama ni nne anakuchukua tatu, moja anakuacha. Yani ndivyo ambavyo utashuhudia namna ambavyo mfumo aliingia Young Africans 4-3-3, Yanga waliingia na 4-4-2 kwa maana ya mabeki wa nne, viungo wa nne na washambuliaji wawili, huku Simba Sports Club waki ingia na mfumo wa 4-3-3 kwa maana ya viungo wa mabeki wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Of course dimba la kati lilichukuliwa na Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Kante ambao walilifanya dimba kuwa salama zaidi la Simba na wakawameza viungo hatari wa Young Africans ambao alikuwa ni Duke Abuya na Damaro Camara. Of course kazi ilikuwa ngumu na ngumu kweli kweli, lakini Young Africans kwenye mapambano yao walihakikisha kwamba kama hatufungi basi hatufungwi. Of course walifanikiwa. Sasa kuna matukio mawili ya offside ambayo yanazungumziwa. Kwanza ni tukio la Prince Mpumelelo Dube baada ya sabu iliyofanyika na Pedro Goncalves kuhusiana na kumtoa Dickson Job ambaye aliumia akaingia Bakari Nondo Mwamnyeto. Ilikuwa ni pasi ambayo ilitoka ikarani kwenye migongo ya mabeki na kama ambavyo unaona Prince Dube ilikuwa ni clear onside, sio offside, ilikuwa ni onside kabisa, haikuwa offside, lakini Kibendela alisema ni offside, jambo ambalo liliondoa Young Africans mchezoni. Hata Prince Dube alisema this is not offside. Lakini pia nadhani katika hali ya sitofahamu zaidi kuna goli lilifungwa kutoka kwa Selemani Mwalimu, pasi ilitoka eneo la katikati kwa Innocent Luemba ambaye aliipiga kwa Selemani Mwalimu akaidive kwa header ikaenda kwa Anicet Oura ambaye alipiga cross, Selemani Mwalimu anaweka chuma. Lakini pia Kibendela alisema it's not goal, sio goli kwa sababu ilikuwa tayari yuko katika eneo la kuotea. Of course imezua maswali mengi, lakini Nasreddine Mohamed Nabi ni mmoja kati ya watu ambao wanaelewa, anasema kwamba nadhani refali alifanya kubalance mchezo, lakini palikuwa hapana offside katika matukio hayo mawili.